Kuwa mwanafamilia wa Bdazzo TV kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante. Wataalamu wa mambo bwana, huwa hatupendagi kubahatisha, of course tunapenda kwenda straight moja kwa moja ili uwe upate kilicho bora kabisa na uenjoy. Kikubwa kama mtu uko mbali na microphone au rafiki yako the way, mwambie Bidazo yupo on air muda huu na nakupa kile kilicho bora kabisa chenye viwango vya hali ya juu. Kama bidhaa ingekuwa ishapita TBS mapema na zeni ipo sokoni. Sasa vitu ambavyo nimekuandalia kwa siku hii ya leo ni vitu fulani vya amazing sana kutokea kwa mwanadada mzuri kabisa mashallah, ambaye anafanya poa sana katika game ya Bongo Movie kutoka Tanzania. Tunafahamu bana, vitu vingi sana vimestick around hapo kutokana na gonjwa la COVID-19, yani corona virus. Yes, hata Bongo Movie tumeona imeweza kusimama design fulani hivi, muziki wa Bongo Flava, shows zimekuwa hakuna design fulani. Lakini by the way, baadhi ya wasanii wanakuwa wanajiongeza kwenda kusimama na biashara zao zingine, especially Jacqueline Wolper. Yeah, Wolper tumeona amejiongeza katika biashara yake ya nguo na amejiwekeza kwa kiasi kikubwa sana na anaweza kufanya poa na anafahamika na anafanya vizuri hadi sasa hivi katika biashara zake ambazo anazozifanya. Ni jambo zuri, tumpongeze, I mean tumpongeze Jacqueline Wolper kwa hilo. Yes, kikubwa pitia peji zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ni jina moja tu, ni Bidazo_TV. Ila mimi Facebook utanipata kama Halidi Saidi. Yes, hiyo ndio point ya msingi sana. Twende katika tukio au twende kwenye point ya msingi ambayo imenifanya niingie katika microphone muda huu. Kubwa kuliko ni hapa. Bana tunajua katika mahusiano the way ya mastaa huwa yana vitimbwi vingi sana. Nadhani hakuna star ambaye hajapitia vitimbwi. Namkubali sana Millard Ayo, ni star, I mean ni mtangazaji pia ni star ambaye hanaga scandals ambazo sijui zitamletea kiki. I don't know, anafanya yake for any time. Yes, big up sana Millard Ayo. Lakini sasa tukiangalia mastaa wengi sana kina Diamond Platnumz washakichafua sana. Diamond ndio seme list ashachafua kina Wema Sepetu, wakina Zari the Boss Lady, wakina Penny, wengi sana of course, lakini yote hiyo tumeacha. Sasa leo kubwa kuliko ni msanii Jacqueline Wolper kutoka katika industry ya Bongo Movie. Namzungumzia kidogo of course. Sasa Jacqueline Wolper zamani alikuwa anafanya poa sana, enzi hizo alikuwa anaitwa Miranda. Bana, unakumbuka jina la Miranda? Ilikuwa ni noma na nusu of course. Sasa leo tutatumia Miranda kidogo. Hapa kati ameweza kuzingua design fulani katika hususan swala zima la mahusiano. Ameweza kutembea na wanaume tofauti tofauti. Kuna list ambayo kidogo hii lazima ikutingishe. Jacqueline Wolper alianza kutoka na mtu mzima Diamond Platnumz. Kapu ya mwaka 2014 design fulani ambayo ilifanya poa sana na ilifahamika of course. Alianza kutembea na Diamond Platnumz. Waliishi vizuri, posti zilikuwa nyingi sana. So unajua mapenzi ya mastaa na posti zinakuwa za kutosha sana. Wakaja mwisho wa siku wakabwagana kimya kimya, hakuna tena aliyejua. Unalijua hilo? Ni noma kudadadeki. Yes, sasa Jacqueline Wolper baada ya kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz, enzi hizo mtu mzima Konde Boy bado hajaingia WCB Wasafi. Akadondoka Wasafi bana. Yes, alikinukisha kinoma noma, lakini by the way Jacqueline Wolper tena akatoka na Harmonize Konde Boy Jeshi. Konde Boy Jeshi sasa hivi tunaona ameoa kabisa mzungu anaitwa Sara all the way straight kutoka Italy. Yes, na Konde Boy design fulani kama ametulia na mpenzi wake Sara, lakini wengine design kama wanalukaluka. Sasa baada ya kuachana na Harmonize tukampata Msodoki, na sana unamfahamu ni Young Killer Msodoki. Ni artist wa hip hop kutoka nchini Tanzania na anafanya poa sana katika game nzima ya Bongo hip hop. Yeye alitoka na mwanadada Jacqueline Wolper. Bana. Hebu drop your comments kwanza hiyo list kadhaa ambayo nimekutajia kwa muda huu. Unamshauri nini Jacqueline Wolper? Yes, alidumu na I mean, alidumu na Young Killer kwa kipindi kifupi sana, wakaja wakabwagana. Young Killer hadi akapata stress na kuachia ngoma tofauti tofauti ambazo moja kwa moja zina concentrate Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper akaja sasa akakutana na Chidi Designer. Sasa unamfahamu Chidi Designer ni mshikaji ambaye ana design suit. Hata mimi ashani designia suti zangu kama tatu hivi ambazo natupiaga nikiingia ofisini. Chidi Designer ni fundi sana. Kazi yake hiyo ambayo inafanya aishi mjini na atengeneze jina kubwa la umaarufu kwa ajili ya kudesign vitu kama hivyo. Hata mimi kama nilivyokuambia hapa, kama unataka ulione hilo koti nifuate inbox. Niambie hilo koti lipo wapi, mimi nitakuoneshea. Yes, akachana na Chidi Designer. Hiyo ndoa haikuchukua hata muda mrefu, ilichukua masaa 19 wakaja akaachana na Chidi Designer, yote kwa sababu ya kuprekeshana. Ila tulifanya exclusive interview na Jacqueline Wolper. Irene Uwoya nimemkalili, sijajua kwa nini. Hebu niambie na yeye kidogo kwa nini muda utamtaja Irene Uwoya. Umeona bana. Sasa baada ya kuzungumza na Jacqueline Wolper akasema kwamba Chidi Designer alikuwa ananipelekesha sana kiasi kwamba anataka sijui nifanye vitu ambavyo anavitaka yeye wakati vipo nje ya uwezo wetu, hivyo akichukua muda mrefu tukaja si tukaachana. Mapenzi ya mastaa wa Bongo bwana ndo yalivyo hivyo, usishangae. Wakaachana. Chidi Designer akatangaza sasa, mimi sitaki mtu yoyote, nataka niishi mwenyewe, ni relax, niendelee na biashara zangu, maana nipo busy muda wote, kwa sitaki mtu yoyote kunisumbua kwa muda huu. Lakini bana, stori za chini chini zinazosemekana hazijafanyia utafiti kamili kwamba yes au no, kwamba sasa Jacqueline Wolper anatoka na mtu mzima Mejakunta, King of Singeli anajiita sasa hivi, ni msanii anayefanya poa sana katika game ya Singeli kutoka hapa nchini Tanzania, anafahamika kama Mejakunta. Toa maoni yako, drop ya comment kwenye comment section hapo, si utapita nayo hapo, au sio? Hiyo ndio point ya msingi. Ila usisahau kupitia page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram, ni jina moja tu, ni Bidazo_TV. Ila mimi nakukumbusha pia kwenye Facebook utanipata kama Halidi Saidi. Thank you. Bina sign out. Bye bye. Piga kelele huyu. Tukutane tena katika vipindi bora kabisa kutoka hapa hapa Bdazzotv.